Na wakulima wa wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza wameiomba serikali kuwapatia pembejeo za kilimo zikiwemo dawa, mbegu na mbolea kwa wakati muafaka ili waweze kutumia vyema mvua za vuli ambazo zimeanza. Wakulima hao wametoa ombi hilo kwa mkuu wa wilaya hiyo Juma Sweda, ambaye amewahakikishia wakulima hao kuwa serikali itasambaza zaidi ya tani 300 za mbegu za pamba kabla ya kuanza kwa msimu wa kilimo mwezi Novemba mwaka huu. Kutoka mkoani Mwanza, Reginald Ndesika anaripoti.
Siku chache baada ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa kuagiza kufufuliwa kwa zao la pamba nchini, mkuu wa wilaya ya Misungwi Juma Sweda ameanza kutekeleza agizo hilo kwa kuhamasisha kilimo cha pamba katika vijiji mbalimbali vya wilaya hiyo. Akiwa katika vijiji vya Lubili, Kasololo, Misasi, Inonelwa pamoja na Kijima, Juma Sweda amewahamasisha wananchi kulima mazao yanayostahimili ukame ikiwemo pamba.
Ili tusiwe na uhaba wa chakula kwetu, tulime mazao yanayostahimili ukame. Ndio maana tukaja na mpango huu, ulime zao la biashara na mazao ya chakula. Lakini unapolima zao la biashara, zao la biashara kwa sisi katika wilaya ya Misungwi ni pamba.
Ili kuhakikisha kuwa zao la pamba linafufuliwa, Sweda ameagiza kila kijiji kiwe na daftari la orodha ya majina ya wakulima wa pamba.
Lengo letu tunataka tuwe na umoja wa wakulima wa pamba ulio imara. Wakitaka kusimama kwa ajili ya kusemea zao lao la pamba wanasema.
Naye kaimu katibu tawala wilaya ya Misungwi Peter Michael amesema kuwa agizo hilo la kufufua zao la pamba linawahusu watumishi wote wa umma.
Sio hiari tena, ni lazima kila kaya ilime hekari moja ya mtama, hekari moja ya pamba. Na watumishi wote wa serikali waliopo ngazi ya kata, ngazi ya kijiji, lazima awe na hekari moja ya mtama, hekari moja ya pamba.
Baadhi ya wakulima wameiomba serikali kuharakisha upatikanaji wa pembejeo za kilimo.
Zao la pamba lilidorora kwa sababu lilikuwa halina usimamizi.
Ombi langu kwamba pembejeo ziwepo mapema kwa wakati, mbegu, mbolea pamoja na madawa pia.
Kwa upande wake, afisa kilimo wilaya ya Misungwi Sila Ntamki amewaondoa hofu wakulima.
Tumejipanga tayari, tunategemea kupata tani 300 kwa ajili ya kusambaza katika vijiji vyote 113. Tumepata mbegu ambazo ni nzuri, ambazo zinaota vizuri.